Taarifa ya kuja kuigiza kwenye tamthilia ya Mawio nimeipokea kutoka kwa mwanangu anaitwa Suma, akanicheki kwenye WhatsApp, Gabu anakucheki huku, si umeona meseji yake? Na mimi nikamwambia nimeona meseji, pata muda hebu nipigie kidogo. Kweli dogo baadaye akanipigia akaniambia, lakini kwa ufupi bwana, hapo unahitajika uende Zanzibar, kuna tamthilia, watu wamekaa wamepitisha jina lako, unaonekana unaweza. Nafikiri umeniona wakati napayuka payuka kwenye siku ya kwanza kwangu mimi kidogo ilikuwa ina homa. Kwanza mchana, pili sijazoea, yani katika ile crew sijazoea yeyote, japo amenipokea vizuri kwa heshima zote, lakini sijamzoea yeyote wala simfahamu mtu hata kwa jina, useme kwamba nitamuita huyu nimuulize bwana vipi napatia. Bwana director akanambia kwa leo inatosha na umecheza vizuri, tuangalie the following day. Siku iliyofuata kweli kazi zikaendelea, takriban tumefanya kazi kama siku 10 15 hivi. Naweza nikasema kwamba nimecheza kwa kiwango ambacho kile kile walichonikadiria. Kitu ambacho nimekienjoy naweza nikasema ule muunganiko wa crew, maana kwa maswali ya haraka haraka nilomuuliza Gabo anakwambia watu wote lipenda ule muungano, yani kwamba mimi tayari na stika yangu ya Lena kwenye uigizaji, lakini ule muungano uliokuwa unaniongoza ndio nilikuwa ninaupenda, na hakika huwezi kuamini muungano ule ndio ulionifanya mimi nikaenjoy na ndio ulionifanya mimi nikafanya kazi vizuri zaidi. Kuhusu watu wa age yangu au watu wenye mifanano au muonekano kama wangu, wajipange. Huenda tukawa tuko wachache au tuko wengi, lakini wajipange. Kwa sababu gani nasema wajipange? Mimi ni mtu wa uhalisia. Sasa mtu ambaye akishazoea uhalisia, akipewa kazi ya kuigiza, akiigiza ujue kinatoka kama cha uhalisia kile kile. Nikisema wajipange, wajipange. Hizi ni mvi kweli, sijapaka majivu wala sio mbuta likasu mimi, umenielewa eh? Kwa hiyo ni mtu ambaye nimejiamini kwa kila kitu changu. Watu wa age yangu wakae tayari, si kwa maana watoke kwenye game, hapana, wajipange, yani tushindane kwenye game.